Hali hiyo ndivyo ilivyokuwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amefika hospitalini hapo kuwajulia hali majeruhi waliopata ajali katika msafara wa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Naye Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza ajali hiyo ilivyokuwa.
Umepata ajali, na sisi baada ya kupata taarifa hiyo tumeamua kukatisha ziara ili kuungana na wenzetu katika tatizo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya majeruhi watano, lakini na msiba wa mwanajeshi wetu mmoja Hamisi Ali. Kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana madaktari, lakini na wale wote ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha suala hili la kuwakimbiza haraka majeruhi wetu hapa hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini pia na madaktari wamefanya kazi nzuri sana. Kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wasingekuwa na cha kufanya, lakini kwa kweli wamejitahidi sana na washukuru sana. Lakini pia ni washukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote ambao wamejumuika nasi kwenye shughuli hii once baada ya kuona kwamba kuna tatizo.
Mwite sana.
Kwa hiyo tuungane sote katika msiba huu na majeruhi haya, tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wako hai wapate nafuu haraka, na yule ambaye ametangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu ampe hatima njema, msame makosa yake, lakini pia mlaze pema peponi. Na sisi pia tunaomba atujalie. Kimsingi taratibu za barabarani na maeneo mengine yote, taratibu na sheria zipo. Na mara nyingine hasa sasa hivi tunapokwenda kwenye maeneo ya kusini na kaskazini, tumekuwa tukikumbana sana na magari mengi ambayo wengine ni watalii, ni wageni, na wengine sisemi kwamba hawajui sheria, lakini wanaendesha kinyume na utaratibu. Niwaombe sana wananchi wote na watu wote kwa ujumla, hata wale wageni wanaoingia, kwa sababu wanakuwa na wenyeji, basi waendelee kufuata sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea hapa. Elimu inaendelea kutolewa na itaendelea kutolewa, lakini kimsingi nadhani wageni waangaliwe vizuri sana, kwa sababu wengine wanaendesha, inawezekana hawana mende ile ya kuendesha barabarani, na inawezekana hawana utaratibu, maana saa nyingine hata msafara unakwenda wanashindwa hata kusimama. Kwa hiyo kimsingi wenzetu wa jeshi la polisi, kamishna yupo hapa anatusikia, na nimekuwa nikisikia taarifa nyingi za jeshi la polisi kutoa tahadhari kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kufuata utaratibu na sheria ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja limesema halitamvumilia mtu yoyote atakayeenda kinyume na kanuni na sheria za barabarani na kuwaomba madereva kuendesha kwa mwendo wa pole ili kuepusha ajali zisizo za lazima.
Ni utaratibu kwanza niseme wa jeshi la polisi kutoa elimu. Elimu ikiwemo elimu inahusiana na namna gani au namna bora ya kutumia barabara zetu. Barabara zetu hizi kama zilivyo taratibu nyingine zimewekewa sheria na taratibu zake. Na hasa kwenye misafara kuna utaratibu wake. Kwa ujuzi tu tulitoa kipindi hapa kaeleza namna gani ya kuheshimu msafara. Kwa hiyo wito wangu kwamba kwa wananchi wote kwamba zile elimu ambazo tunazitoa kwenye vipindi mbalimbali vya radio, television, basi zifuatiliwe ili kwa wale ambao wachache watakuwa hawana elimu waweze kujifunza. Lakini hili pia isiwe ni kinga kwa wale ambao wachache ambao hawana elimu, kwa sababu inaeleweka kwa ujumla misafara, viongozi na misafara mbalimbali huwa inaongozwa na gari ambazo zinakuwa na ving'ora na maboya. Ile yenyewe tu inatoa taarifa kwamba hii si kitu cha kawaida, hii sio msafara wa kawaida, hii sio safari ya kawaida. Kwa hivyo unatakiwa upaki gari yako pembeni, uheshimu ule msafara, upite. Baada ya kupita utaendelea safari yako. Lakini kwa wale wote ambao watakaidi maelekezo yanotolewa, elimu inayotolewa, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi yao. Mpaka sasa hivi tunaye yuko mikononi mwa polisi na tunaendelea na hatua. Tutalichunguza ile jambo lilivyo, baadaye tutachukua hatua stahili.
Kwa upande wake, Dr. Amuri Suleiman Mohamed, mkuu wa kitengo cha tiba za dharura hospitali ya Mnazi Mmoja, amesema amepokea majeruhi 8 katika ajali hiyo na maiti moja ya kiume iliyojulikana kwa jina la Hamis Ali Hamis.
Tulipokea majeruhi wa ajali 8. Kati ya hao 8 wawili ndio waliumia sana, na kati ya hao wawili mmoja bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo mmoja ambaye ameumia sana tumemlaza, anaitwa Hassan Isa ambaye yupo wodi ya wagonjwa wa mifupa kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na wengine waliobaki wanne kati ya hao tumewalaza pia kwa ajili ya uangalizi wa madaktari, na wagonjwa wawili tumewaruhusu kwenda nyumbani baada ya kupata matibabu. Ameumia kwenye mfupa wa paja, upande wa kushoto amevunjika ule mfupa. Pia ameumia kwenye vifupa vya uti wa mgongo, kifupa cha tunaita lamba 1 nacho kimevunjika, lakini kipo vizuri, yani hakijawa displaced, kipo stable, ambapo hajapata shida yoyote mpaka sasa hivi kwamba hawezi kuinua mguu au kuinua mkono. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo ilikuwepo kwake yeye ni ule mfupa wa paja ambao tunatarajia hata baada ya muda mfupi anafanyiwa operation na kuweka hali yake sawa. Alishapata matibabu kwa jumla ambayo anastahili kupata, hakuna dawa ambayo imekosekana katika matibabu yao pale emergency. Yote tumewapatia katika usahihi kabisa na tunawalaza kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Na wale ambao tunawaruhusu nao tumewapatia tiba stahiki na tunawaruhusu nyumbani na tutaendelea kuwafuatilia clinic. Majeruhi wote wa kiume, na kati ya hao wengi ni chini ya miaka 40, wachache ndio walikuwa kama wawili hivi ndio walikuwa na miaka 50 kwenda juu.
Rashid Ali Hamisi ni mmoja wa wanafamilia ya marehemu, amesema taratibu za mazishi zitafanyika baada ya ndugu na jamaa kufika.
Ambaye amefariki kwenye ajali hiyo ni Hamis Ali Hamis, ambaye mimi katika familia yake ni mtoto wa mwisho. Wana familia tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake marejeo yapo kwake. Taratibu za maziko kama familia, vile maiti sasa hivi imepelekwa Magomeni kwa kaka yetu mkubwa, hivyo yeye ndo atakuwa na mamlaka ya kusema inazikwa saa ngapi baada ya kufika nani na nani.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.